Hapa tulikuwa tunamsindikiza mchungaji Mwaisumo na umsikie jambo akisema, na amepokelewa vizuri sana, na ukiwa na mwenyeji wake mchungaji Maka Mwakyusa, nadhani mnamfahamu, hana choyo yeye ni mtu aliyebarikiwa sana. Labda mchungaji Mwaisumo, tuambie jambo, wamekupokeaje hapa Isimba?
Namshukuru Mungu sana, wamenipokea vizuri na Isimba ni nyumbani. Najisikia amani kufanya kazi nyumbani katika mazingira haya katika kanisa letu la Lutheran Afrika Mashariki K.K.A.M. K.K.A.M inapasua miamba na milima, inasonga mbele.
Umeipokeaje taarifa ya kuja kuongoza parish ya Isimba?
Nimefurahi sana nilipopata barua, nikamshukuru Mungu sana.
Aha, ndio,
Amani moyoni, naendelea kumshukuru Mungu na tupo tayari kufanya kazi na watu wa Isimba wamenipokea kwa amani na kwa furaha. Ni imani yangu kwamba tutafanya kazi vizuri kabisa.
asante sana. Hebu dada, utuambie jambo kidogo, unasemaje kumpokea mchungaji wako mahali hapa?
Nimefurahi sana na sana sana na tunamshukuru.
Mmelipokeaje swala la Isimba kuwa parish?
Tumefurahi kwa sababu wengine ni wavivu wa kwenda usharika.
Huyu mama anasema vizuri kabisa kwamba yeye kwa sababu ni mvivu kwenda kule kanisani ni mbali, ili jambo amelipokea vizuri sana. Ninajua na mambo mengi. Basi tumsikilize mchungaji Mwakyusa, hebu tuambie jambo, unasemaje juu ya hili jambo, hasa pale usharika wako unapoona mambo yanaendelea vizuri?
Kazi ya Mungu inahitaji kupanuka. Kwa hiyo Isimba kupokea parish, mimi nimeridhia 100%. Kwa hiyo mchungaji aliyepangwa hapa Isimba awe na amani kabisa. Pale ambapo patahitaji ushauri nitakuwa na mshauri.
Aha. Nadhani umemuelewa. Hebu mwinjilisti tu pia neno tukusikie. Unasemaje sana K.K.A.M inapoingia Isimba?
Tunashukuru sana kwa sababu wakati naanza kujenga hili kanisa mimi nililijenga kuanzia chini mpaka juu. Ninamshukuru Mungu kwamba sasa hivi nimepata usharika, kwa sababu wakati naanza kujenga nilikuwa mtaa, sasa hizi ni usharika. Nimefurahi, nimetumika hapa, nimetumika kuanzia nimeanza kubomoa kanisa la kwanza lile mwaka 2017, 2018, 2019 nilikuwa mahali hapa.
Ulishaitumika hapa mwaka gani huo? Oh, ulikuwa mahali hapa. Asante sana. Mwinjilisti Mve. Najua wewe ni katika wakinga waliookoka na wewe upo.
Kweli.
Hebu tusimulie kidogo ulipokuwa unatumika hii parish.
Kweli namshukuru Mungu. Mimi namshukuru sana, wakati natumia ndani ya mtaa huu ndio nimeweza kufanya mipango mikubwa ya kuweza kutabiri kwamba siku moja kuwe parish nzuri huku Isimba. Namshukuru Mungu kwa sababu limesha.